Lazima sijaambia mtu ati ni lazima utume. Juu wewe unasema unataka video poa. Wewe unaweza shuka mbele ya polisi uende urekodi venye nimerekodi. Nipandisha hasira zangu wewe. Ona, tafadhali angalia, msikani kama mnani advice na hizo kunisaidia kwenyu. Si lazima mnisaidie, na kama ningekuwa naongoja nyinyi hapo mnisaidie, ningekuwa nilikufa kitambo. Sawa, kaeni na hiyo group yenu na msinichangie. I don't need your help. Sasa mnanipatia usaidizi kidogo hapa mnaanza kuni advise. Mimi ndio mnajua kenye nimepitia mpaka nimefika hapo na rekodi watu saa hii. Si lazima mnisaidie na sitaki usaidizi yenu na left hii group saa hii. Jichangieni nyinyi muende.
Huyu msichana guys, kwa majina kamili anajiita MOREEN NDUTA MUTETI, na huyu madam amekuwa akifanya kazi ama anaishi Riyadh. Unaona huyu madam, ladies and gentlemen, mumeona videos vile ambavyo anarushwa kwa gari, mumeona videos vile anarushwa kwa gari, na anarushwa kwa gari akiwa na longi, wala huku juu ana manguo huku juu ako utupu vile alizaliwa. Na najua wengi mumeweza kusikia hii story ikisemekana ya kwamba huyu msichana alienda kwa mwajiri wa, alienda like kwa client, walikuwa wanafanya kazi ya biz, hii kazi ya hookup. Alikuwa ameuziwa ama mteja fulani alikuwa amemnunua, na huyo mteja alikuwa ati ameagiza mwanamke mkonda, naye ule mwenye alimpetumania huyu msichana akampelekea mwanamke mnono, lakini kwa sababu alikuwa kwa hali mbaya angemfukuza, so akaona tu afanye nini, amalizie tu na yeye. Alafu akiwa sasa ashaanza, akasikia tena mlango inanokiwa. Wakati alisema afungue, akakuta sasa ni the correct description yenye alikuwa ameitisha. So akaambia huyu mnono ambaye sasa ni huyu Maureen, ongoja kidogo. Ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel guys, I'm the Ivano TV.
Yes, thank you so much Ivano and welcome to our show. Naam, guys, wale watu wote ambao mnatusikiliza, ladies and gentlemen, our followers, thank you so much and we wish you a happy new year. Tukingojea nini? Tukingojea mwaka mpya. So thank you so much for being consistency, for watching our videos. Tunawashukuru sana, tunawaambia we don't take your support for granted. Naam, bila kupoteza wakati, Ivano, kuna hii story ya huyu msichana ambaye amekuwa akitrend sana kwa social media akiomba msamaha, so, not sorry, akiomba usaidizi. Huyu msichana watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Jackson, kwa nini uongelelei huyu msichana na anaomba usaidizi?
A girl. See what she did. Hmm?
Na mimi nikawaambia kwamba huyu msichana kando na kuomba usaidizi ajiexplain vizuri.
Do you think we will stay here?
Na unajua mimi most of the time natakanga ninaongelelea kitu yenye niko na uhakika ni nini ninasema, kwa sababu most of the time, si unakumbukanga kuna siku watu walinipotia account kwa sababu ya kuongea story ambazo hazina mbele wala nyuma, si ni kweli? But hao watu kitu yenye waelewangi ni kwamba hizi story tunaongeleleanga hapa ni story zenye tunaletewangwa na mwenye anatuleteanga anakuanga sure kabisa kabisa ni nini anatuletea, unaona?
Angalia, si rekodi kwa ubaya na rekodi tusaidike.
Kwa sababu hao wasichana ama mahali hizi kesi zinafanyika hatukuangi hapo. So guys, hii kesi yenye tunawaletea muitreat tu kama hizo zingine zenye tunaletewangwa, unaona, na muweze kuelewa, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwa inform na nyinyi kazi yenu ni kutuletea story, unaona. That's why unaona sometimes kwangu unaona saa zingine unaweza kuta story imetrend ama ishatoka, lakini mimi kwangu sijaiongelelea. Na ukiona sijaiongelelea haimaanishi ya kwamba ati sijaiona, ni kwa sababu labda nimepiga mahesabu 1 2 3 things nimeona as add up, unaona. That's why nikaonelea kwanza niweke kando, lakini wakati napata full information, bila shaka guys ninawaletea. Kama sasa hivi si nimewaletea. So guys, nimewaletea story ikiwa yote na hakuna kubakisha. Ivano, ama namna gani?
Yeah, so guys, huyo msichana tumekuwa tukipata stori zake lakini hatukuwa tunaelewa vizuri, unaona? So ikakuwa hivi tukasema, nikaambia Jackson, wacha tugoje hiyo story tusifanye kwa sasa. Jua tu kukuwa na information, watu wanakuja tu wanatuambia, oh, Ivano, kwa nini amuongelelei hii story ya huyu dem? Wanatutumia hata video, wanatutumia hata picha, lakini Tukiunganisha story, kila mtu anatupea story yake, story yake. So leo hii ndio sasa Jackson amepata full information, full and correct information, na ndio maana tunataka kuiongelelea hiyo story, at least tuone kama atasaidika. Yeah.
Yeah, so guys, thank you so much guys for listening to us. Najua tumewadileisha na hii story, lakini guys, wacha tu tuianze. So ladies and gentlemen, huyu msichana guys, kwa majina kamili anajiita MOREEN NDUTA MUTETI. Na huyu msichana anatoka Makueni County, na huyu madam amekuwa akifanya kazi ama anaishi Riyadh. Unaona? Huyu madam, ladies and gentlemen, mumeona videos vile ambavyo anarushwa kwa gari. Mumeona videos vile anarushwa kwa gari, na anarushwa kwa gari akiwa na longi, wala huku juu ana manguo huku juu ako utupu vile alizaliwa. Na najua wengi mumeweza kusikia hii story ikisemekana ya kwamba huyu msichana alienda kwa mwajiri wa, alienda like kwa client, walikuwa wanafanya kazi ya biz, hii kazi ya hookup. Alikuwa ameuziwa ama mteja fulani alikuwa amemnunua, na huyo mteja alikuwa ati ameagiza mwanamke mkonda, naye ule mwenye alimpetumania huyu msichana akampelekea mwanamke mnono, lakini kwa sababu alikuwa kwa hali mbaya angemfukuza, so akaona tu afanye nini, amalizie tu na yeye. Alafu akiwa sasa ashaanza, akasikia tena mlango inanokiwa. Wakati alisema afungue, akakuta sasa ni the correct description yenye alikuwa ameitisha. So akaambia huyu mnono ambaye sasa ni huyu Maureen, ati sasa wewe itabidi uende, huyu sasa ndio nilikuwa nimeitisha, lakini juu hata hatukuwa tumefikishana mbali, itabidi tu nikuachie hapa, nitakupatia tu pesa kidogo ile tu ya fare tu, unaona, kwa sababu si unaona hata sikuwa nime release, so itabidi tu uende. Haya, sasa madamu naye akakasirika, akaleta vita, vita ikakuwa too much, akasema alipe pesa zake zote nini nini. Huyo jamaa akamwambia sitaweza kulipa yote kwa sababu hii ni biashara na labda kesho pia naweza kukuhitaji. Juu huyu amekuja, wewe enda tu. Ati huyu Maureen alileta shida, akavuruga, akavuruga, akavunja vitu kwa hiyo nyumba, ati akavunja mpaka wakaita polisi, ndio polisi walikuwa wanamrusha kwa gari. Hivyo ndivyo story ilikuwa. Na nikasema guys, kuna kitu haiadd up, lazima nigojee kwanza full information, kwa sababu hapo nje kwa mlango kuna video inarekodiwa hapo kwa entrance, mahali entrance ya mlango ya vioo imevunjwa. Mwenye anarekodi guys, huyo ni mtu mweusi, unaona, na ana explain, anasema ya kwamba huyu mwanamke amevunja mlango, sasa ameona amesababisha wenzake, sasa itabidi watafute another location mahali wataishi. Unaona, nikasema hapana, let me wait and see. Kumbe hiyo nyumba yenye ilivunjwa guys, haikukuwa ati ni hivyo. Hiyo nyumba ndipo mahali wao wasichana walikuwa wanaishi, na kazi yenye walikuwa wanafanya hatujui kama walikuwa makemboi wanafanya kazi za nje ama walikuwa wanajiuza. Hapo sasa sisi hatujui, but chenye tunajua ni kwamba hao wasichana walikuwa wanaishi pamoja, na huyu madam anasema ya kwamba alikuwa amekopeshana pesa zake na aliitisha pesa ambazo zilisababisha akaanza kutukanwa mpaka akasababisha vita akiitisha pesa zake, na ni yeye ndio alitoa simu yake akaita polisi. Manake alikuwa ameamua liwalo na liwe, hata kama ni Kenya alikuwa ameamua kurudi kwa sababu alikuwa anataka pesa zake zenye alikopeshana. So alikuwa anaita polisi, hata kama watamrudisha Kenya, wamrudishe Kenya kama amerudishiwa pesa zake. Polisi nao kufika wakamgeuka sasa, akawaambia mimi ndio nimewaita, kwa nini mnanigeuka? Polisi hawakutaka kusikia. Hawa nao wengine wakakuja wakakonai wakasema hapana, anadanganya. Sasa polisi wakasikiza wengi, wakakosa kusikiza huyu mmoja, unaona, wakaegemea pande ya wengi, wakasema ati, wakamuuliza hao wengine kama kuna mtu hapa anasema ati huyu ndiye alianza ainue mkono, na kama mtu anasema yeye ndiye alikuwa makosa ainue mkono. Sasa unaona mikono nyingi ni ile ya wale walikuwa kwa nyumba. Sasa unaona yeye aliinua mkono akiwa peke yake. Sasa polisi wakaona yeye ndiye alikuwa anasumbua wenzake, na walimpiga sana wakati hao wasichana wako nje, wakamwibia mpaka kwa kibeti yake shilingi 700, pesa ambayo ni ya Qatari riyals, pesa ambazo ilikuwa ni za upkeep yake, wakamuibia. Na pia wakampeleka police station, baadaye walikuja wakampeleka SAKAN deportation bila nguo, bila chochote, unaona. Na alipofika kule guys, hizi video mnaona tukiwekea hapa, hizi video ni video ambayo amekuwa akirekodi huko kwa deportation, akirekodi wenzake, akiongea mingi, akiongea mingi, akiambia watu wawache tu warekodi, wasikasirike, hata kama anawarekodi, anarekodi hizo video ndio apost, ndio waweze kupata msaada, kwa sababu msaada ile yenye iko hapa guys. Guys, kuna part 2 guys, muone part 2 kwa sababu hii video nimeamua tu kukuja hapa tuongee na Ivano, lakini full story, voice note, kila kitu, details niko nazo na tutawawekea pale, muangalie hizi video, muangalie, mtaona hizo audio ziko pale. So please, kama una watch hii video ujue hii video ni part 2. So kuna part 1 ambayo ninataka muweze kuisikiliza na muweze kuelewa, so that muweze kushikanisha vizuri na evidence, msichana mwenyewe akiongea vile kulianza na vile kuliendelea. Alafu kuna mwanamke mwingine pia Mjaluo ambaye pia kwa hizo video zenye huyu madamu amerekodi, huyu MOREEN amerekodi, kuna msichana fulani ni bubu anamrekodi hapo akimuuliza we ni nani, anamshika paka mkono, mtoto amefura amefura tu hivi, amepigwa na mdozi wake, amepigwa, ametandikwa, amenyimwa chakula mpaka hata tumbo iliacha kusikia njaa, mpaka sasa ikakufa, ikanyamaza. Sasa haizi ongea. Unajua kama tumbo imekufa haiwezi tuma signal kwa roho na roho isitume signal kwa mdomo iongee. Sasa huyu msichana hapo tu anangojea tu kuzima. Huyo msichana haongei, aseme hata haijulikani ni wa wapi, hata asemi hata ni ofisi gani ilimleta. Huyo the same same madamu anasema wakati walikuwa pale kwa SAKAN walileta vita vita, hata SAKAN ilifungwa wakafukuzwa. Sasa huyu mwanamke analala hata kwa rooftop. A lot of things zimehappen pale, unaona. So this is the reason why nimeamua leo tukuje tuongelelee hizi story, ndio msisikize story zingine huko nje za jaba, unaona. That's why unaona naleta hizi story mzisikilize, na tutakuwa tuna update tuone vile huyu mwanadamu atasafirisha watasaidika. Maanake huyu mwanadamu inasemekana ako kwa street, hata wale wenzake wenye walipigana na wao wamemharibia jina, wamemharibia jina. Saa hii hata hakuna mtu anataka kumhost juu wanahofia hata anaweza enda tena huko tena aenda avuruge. Na unajua mtu akishavurugana ashaenda kwa police station, hata ametukana mapolisi, huyo ni mtu ambaye hata mkimhost mko kwa shida. Kwa sababu ya nini? Anaweza hata sababisha nyinyi mkujiwe na mfungwe, kwa sababu unaona, na mudeportiwe, na hakuna mtu saa hii anaweza taka saa hii kudeportiwa arudishwe Kenya kwa nchi ambayo iko na shida, unaona. So this is the reason why wanamuavoid. Sasa huyu msichana anaishi kwa street, hata yeye anaishi tu maisha ya taabu na anaomba msaada. Amejaribu kwenda kwa embassy, but kuna kitu inahitajika huko embassy. Kuna kitu inahitajika huko embassy yenye inaitwa exit. Exit ndio nataka kwa sababu deportation center hataki kukaa. Yeye hataki kukaa deportation center huko mahali kunaitwa SAKAN, hataki kukaa huko. Juu huko wasichana wenye wako huko na mashida ni wengi. Na huyu msichana ame explain venye amekuwa paka kwa jela, lakini yeye wakati yeye alikuwa ameenda tu remand, wakati alikuwa amepelekwa police station huko, kuna wanawake wengi, watoto wasichana wengi wamekaa huko hata wamekaa huko hata miaka hata 4. Lakini yeye wakati alienda na akatolewa na akapelekwa huku. So anasema ako na mengi ya kusema na ameongea mengi kwa hiyo au voice note. Hiyo voice note nataka muisikilize guys na muweze kujijajia nyinyi wenyewe. Mimi sitaki kuongezea niseme ati anadanganya ama adanganyi. Mimi mkiniuliza mimi nitasema hii mambo ya kusema ati ya kwamba huyu msichana alikuwa Kemboi na walikuwa wanaishi kwa hiyo nyumba na walikuwa wanafanya kazi ya nyumba. Mimi ukiniuliza kama Jackson, mimi sioni hapo dalili ya kufanya kazi za nyumba mimi hapo. Hiyo nyumba ukiangalia hiyo inakaa tu brothel. Hiyo nyumba ukiangalia hao wanawake ni mabrothelians. Ni mabrothelians. So kwa sababu ya nini? Huyu msichana amechora tattoo huku kwa matiti, huyu mwanamke ako na cutex kila mahali, huyu mwanamke amejipodoa kila mahali. Na huyu mwanamke guys, for those people who don't know, ako na account mbili. Nimefanya research guys, that's why nimekuja hapa kuambia ako na account mbili kwa TikTok. Account ya kwanza anajiita MOREEN NDUTA. Hiyo ni account ya kwanza TikTok. Na account ya pili anajiita Pretty Chosen One. Anaitwa Pretty Choice. Choice ya SE, Chosen One. Hivyo ndio anajiita. Account ngapi? Account mbili. Na hizo account mbili ukiangalia wakati anapost maandishi pale, anaweka Kenya in Qatar, anaweka bendera ya Qatar. Guys, Guys, sijui kama mnanisikiliza. Anaweka bendera ya Qatar, haweki bendera ya Saudi Arabia na ako Saudi Arabia. Hiyo inakuonyesha nini? Huyo ni mtu anaficha location yake. Alafu guys, video zake zenye zinaenda viral kwa mitandao ni yeye ndiye amerekod, lakini kwa hizo akaunti zake mbili hakuna video hata moja yenye ashai post hapo hivyo. Kwa hizo akaunti zake mbili hakuna video hata moja ashawahi post, hakuna. Kwa nini? Hataki kuacha trace nyuma, kwa sababu life yenye anaishi ni life fake. That is the only evidence I have. That is the only information I have gathered. Guys, you go and do your own research and leave me alone. Ivano?
Yes, sir, ladies and gentlemen, for those who don't know kazi ya biz, kazi ya biz ni kazi ya kujiuza. Na msikuja hapa muanze kututusi mkituambia ati tunawaanika. Mnaonanga hata saa zingine tukifanya show na hao watu wenye wanajiuzanga, wao ndio wanatuelezeanga, eh? Alafu guys, kitu ingine, in case tupate mtu mwenye ako anajua story kabisa ya MOREEN NDUTA, tutafanya show hapa na yeye na mtaweza kusikia kila kitu. Na guys, wacheni niwaambie, sio makemboi wote wanajiuza Saudi Arabia. Na mimi naambianga mtu chochote ambacho utafanya kwa giza, siku moja kitakuja kwa mwangaza. Unaweza kuwa uko Saudi Arabia na siku za mwizi zinakuanga ni 40. Sio mara ya kwanza ama mara ya pili tumesikia Wakenya wetu huko Saudi Arabia wamepatikana wakiwa uchi. Mara ndio huyo Mkenya ameenda ametolewa nguo na askari, anahojiwa akiwa uchi, eh? Ati alisetiwa na marafiki zake akatumiwa location, hiyo kazi ya kujiuza, akaambiwa enda mahali fulani, eh? Kumbe ilikuwa setup, akaenda akatolewa nguo. Mnaonanga hizo vitu. Hizi ni vitu huwa zina happen. Na msituambie ati we are exposing our fellow Kenyans, hapana. Ni wao huwa wanajiexpose. Sisi kazi yetu ni yani we are Gulf Online Media. Sisi we are just a normal journalist. We are just reporters. We have to report what is happening in Gulf countries, be it Qatar, Jordan, Kuwait, everywhere, as long as ni Gulf countries. We have and we must report what is not happening, okay? So ladies and gentlemen, tutakuwa tunawapea story hapa. Maybe if you want to report any case ama you have any story to share with us, ama you want us to interview you, as in you want us to host you in our show, just go to Jackson 25 TV pale TikTok. Inbox yake inakuanga open, ama you can go to my Facebook page, just type the Ivano TV Foundation, that is where my WhatsApp number is, and reach us. Hizo ni stories za ukweli kabisa. Hiyo ni story tumekuwa tu tumeiweka pending for like 4 weeks, but leo hii tumepata ukweli wa mambo. So guys, huyo ni mtu akiingia kwa shimo saa zingine hajuangi kama ameingia kwa shimo. So sisi kazi yetu ni kuleta story hapa, tuone tu kama kuna vile anaweza saidika. So guys, vile Jackson amesema tuko na audio, tuko na hata picha zingine zenye hatuwezi weka hapa. But kama ni audio na picha zenye zinaweza ekeka tutawaekea kwa next video, kwa sababu hatutaki kuchanganya. Tunataka tuwaekee video moja moja. So guys, don't miss next video. Next video itakuwa ya yeye mwenyewe akijiongelesha. Tumesema pale kwa TikTok ako na account mbili, na moja anajiita MOREEN NDUTA na hiyo ingine anajiita Precious. Hiyo ingine anajiita nani?
Pretty chosen one. Chosen one.
Yeah, hiyo ya pili. You can go and do your research hapo kwake. Na guys, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. And thank you so much for your support. We don't take it for granted. Kindly show some support, show some love, no hard feelings, hakuna matusi, na pamoja tutasonga. So guys, subscribe to Jackson 254 TV, subscribe to my channel, and guys, bye bye for now.
Bye bye.